Kabla sienda kupita na ndugu zetu ambao wameshare maoni yao na sisi. Kuna game ambayo hii ni ya dabi yalotokea Kariakoo dabi yanatajwa kule Egypt pia.
Yeah.
Kwamba mechi lini kwanza?
Leo saa 4:30 usiku.
Mechi ibidi usiku leo saa 4:30. Ratiba bado iko vile vile ama game imeshairishwa?
Hadi nakuja hapa ratiba iko pale pale.
Iko pale pale. Nini kilichotokea kuelekea kwenye hii dabi?
Of course kilichotokea ni barua ya Ahly ambayo inasisitiza vitu kadhaa. Na moja ya kitu ambacho nakisisitiza ni kuhitaji mwamuzi kutoka nje ya Egypt kuchezesha hiyo mechi.
Acha bwana.
Na
Kwamba pale wakina Ahmed Arajiga wapo wachache ama hawapo kabisa.
wapo lakini hawaamini. Na haya ni makubaliano ya shirikisho la vilabu kwa pale kwamba michezo mikubwa kama hiyo, Ahly Zamalek, Ahly Pyramids, Pyramid Zamalek, ambayo hawa ndio watu ambao wanakimbiza sana ni ubingwa, waamuzi wao wanatoka nje kutokana na series ya malalamiko kutoka klabu zote tatu kuhusiana na issue za waamuzi. Kwa suluhisho leo ni kuja na waamuzi wa nje. Lakini game hii mpaka inafika siku ya mechi bado mwamuzi aliyetangaza ni kutoka pale pale Egypt. Sasa taarifa ya Ahly ukizingatia kuna vitu kadhaa ambavyo Ahly waliviomba huko nyuma. Cha kwanza, waliomba mwamuzi atoke nje ya Egypt kwa ajili ya dabi, na kumbuka leo Zamalek ndio ipo nyumbani, ikiwa ni mechi ya mzunguko wa pili. Cha pili pia waliomba kwa shirikisho la soka pale Egypt kufanya mabadiliko kwenye kamati ya waamuzi, ikiwemo kutafuta kiongozi mkubwa wa ile kamati atoke nje kwa sababu waliopo ndani bado hawaamini. Lakini licha ya kufanya haya yote, FA ilionekana imekaa kimya, haijibu chochote. Kwa barua yao iliyotoka wakaja na vitu vifuatavyo ya leo sasa kuelekea hiyo mechi. Kwanza nataka mechi isogezwe mbele hadi mwamuzi kutoka nje apatikane.
Ndio.
Hilo la kwanza. Endapo mwamuzi asipopatikana hawatacheza mechi ya leo na watajitoa kwenye ligi jumla.
Hata kushiriki ligi.
Hawatashiriki ligi.
Na wenyewe anataka kwenda Zanzibar.
Na pia watakuwa wanaendelea kufuatilia mienendo ya shirikisho kwenye issue ya waamuzi, kama itakuwa inachukua hatua kwa matukio yanayofuata au vipi. Kwa hiyo ni mapendekezo matatu ambayo kwenye barua ya Ahly ya leo yameweza kutolewa. Lakini baada ya muda FA pia ikajibu. Cha kwanza wanasema hawajapokea barua yoyote kutoka kwa shirikisho la vilabu kuhusiana na kuhitaji mwamuzi kutoka nje kuelekea mechi hii ya leo.
Yaani manake hiyo haipo kikanuni.
Kikanuni haipo, ni makubaliano tu ya shirikisho la vilabu pamoja na FA.
Haipo.
Cha pili, rais wa shirikisho la soka la Misri anaitwa Hani Abu Rida amesema yeye ana mawasiliano mazuri na Ahmed Diaby ambaye ni rais wa shirikisho la vilabu kwa pale Egypt. Wamewasiliana kwa muda mrefu, na moja ya sababu ambayo imefanya wao washindwe kuleta mwamuzi kutoka nje ni kutokana na muda. Muda umekuwa ni mdogo. Kumbuke dabi ya mzunguko wa kwanza mchezo mwezi Februari tu hapo, na mwamuzi kutoka Norway. Lakini hii pia mzunguko wa pili inachezwa leo Machi 12. Kwa kutokana na muda kumekuwa na hiyo shida. Kwa marais wote wawili ni kama walikubaliana kwa sababu muda umebana, si mbaya akatetesha mwamuzi kutoka ndani. Na wakasisitiza kwa muda uliosalia hakuna mabadiliko yoyote ambayo yanaweza kafanyika kuelekea huo mchezo. Kwa maana hiyo mechi iko pale pale na mwamuzi ambaye atachezesha ni yule yule kutoka ndani ya Egypt. Na pia wakasisitiza kwamba wanatambua kwamba kunahitaji kuwa na fair competition pamoja na uwazi, na hilo wao wanalikubali, lakini kutokana na sababu zipo nje ya uwezo wao hawezi kupata mwamuzi kutoka nje.
Okay.
Adhabu sasa ikitokea kweli huyo bwana akagomea mechi ya leo na akajitoa.
Ndio. Nini kinaweza
Msimu ukipenda unaanza msimu huu, ukigomea mechi au kujitoa kwenye ligi, adhabu yake ni kushushwa daraja. Maana msimu huu Super League kuu, msimu ujao utakuta kule Championship.
hiyo nguvu wanayo?
Cha pili ni kupigwa fine ya paundi milioni 20 za Egypt. Cha tatu, akigomea mechi ya leo atalipia gharama zote za mchezo, ikiwemo kulipa fidia kwa mtu wake za matangazo.
Hivi Egypt wanatumia pound?
Yes.
Okay.
Ikiwemo kulipa fidia kwa mtu wa haki za matangazo. Kwa hiyo ni adhabu tatu kubwa ambazo Ahly anaweza kukutana nazo endapo akigomea mechi ya leo na kujitoa kwenye ligi. Kwa pande za Zamalek ambao ni wenyeji, baada ya ile barua kutoka ya Ahly, afisa habari sasa wa Zamalek, yeye kama kawaida alienda kwenye Facebook akaposti, Sisi mechi ipo na tunaendelea na maandalizi, muda ukifika tutaenda uwanjani.
Uwanjani.
Nilivyoona ile nikaona kumbe wana tabia kama za huko Bongo tu. Kwa mpaka muda huu hakuna mabadiliko yoyote na ngoma iko pale pale.
Okay.
Na hili swala hata dabi ya mzunguko wa pili pia msimu huu ni Ahly, msimu uliopita alikuwa ni Zamalek. Yeye pia aligoma kucheza. Alikuwa sababu mbili tu, ya waamuzi pia ilitajwa, japokuwa ile mechi mwamuzi alitoka nje, alitoka France. Lakini wao sababu zao ilikuwa ni maamuzi ya nyuma kwamba amekuwa sio fair kwenye mechi zao, lakini kwenye mechi za Ahly waamuzi wanaweka tu. Lakini cha pili akasema Ahly ana viporo vingi sana kuliko wao.
Na ilikuwa viwili tu.
Yaani tofauti chache tu mpaka malize vile viporo ndio wao watakubali kucheza. Na wao pia walisema hivi hivi, ile mechi ya wachezi na kwenye ligi wanajitoa. Kwenye mechi kweli hawakutokea. Ahly akapewa ushindi, mechi iliyofuata walipeleka timu uwanjani. Kwa ngoja nione ya msimu.